Kutoka nje ya nchi kuenda kutibiwa ng'ambo. Je, ni kitu halali ama ni kitu isiyofaa? Bwana Spika, I want to tell you that the insurance system of this country inafanya saa hii mwanabunge akiwa amepata malaria tu kidogo ya homa kidogo hapa, utapata anaenda kutibiwa India. Hii kitu inaonyesha nini, Bwana Spika? There is a lot of mistrust and the so-called the medical practitioners in these countries must be questioned forthwith. Kwa nini nasema hivyo, Bwana Spika? Iwezi kuwa mtu ana train for more than 6 years in university, alafu gavana hawezi mtrust, president hawezi mtrust. Na wenye wameleta hii kitu sana sana kwa hii nchi ni mtu kama Kibaki. Kibaki mguu yake moja vile ilivunjika, alikimbia kuenda kutibiwa Britain. So what I'm asking, unadhani hao wenye wako na pesa kidogo kidogo ya wash wash wakipata, si wanashuku tu wanataka kuuawa? Lazima watoke nje. Unfortunately wengine huwa wanaenda huko ng'ambo na wanaenda kukufa huko. Utapata the countries around East Africa, wao wanatoka kwa manchi yao kukuja Kenyatta Hospital na Nairobi Hospital kutibiwa. Wewe unatoka Kenya unaenda India, South Africa, Germany, England ama USA.
Ama binguni.
I'm told there is a governor pale Nakuru. Ati amekuwa mgonjwa kidogo. Sasa hii sijui ameshakuwa mgonjwa for 6 months.
Alikuwa ako na mimba, si mgonjwa.
Huyo mama yuko na ana mimba. Huyo mama ana mimba. Amekuwa mgonjwa kidogo.
Nimeona akisema amezaa mapacha.
Ameenda kwa sababu yeye ni governor, amesimamia health ya Nakuru, aamini mahospitali ya Nakuru.
Kumbe hiyo online ni maneno mbaya. Wallahi nimeona mtu akipost YouTube ati amezaa mapacha.
Lakini anataka nyinyi wananchi muende kwa hizo mahospitali.
Umeiona? Ni PR.
I want to congratulate one of the governors in this republic. There is a governor called Professor Anyang' Nyong'o. Peter Anyang' Nyong'o, there was a time alikuwa, I think, cancer, akaenda United States. Vile alirudi Kenya, Nyong'o alihakikisha kwamba the health system ya Kisumu ameimprove accordingly. Yenye hata yeye anaweza kuwa admitted in that hospital. And he did that. But these other governors, for example, governor tuseme ya Nairobi ama ya wapi, akikohoa tu kidogo, jioni anapanda ndege, anahama. Kwa sababu either anashuku hao madaktari ama anashuku anaweza uawa hapo kwa hospitali. And the medical practitioner ya hii nchi wamefanya mpaka now, hivyo ndio walifanya corona. Corona kama umesema tu wewe sio hujagonjeka corona, ukienda hospitali lazima ukufe. These people were being used.
No medical misinformation.
And wamefanya the medication in this republic. You can trust no one, especially daktari huwezi trust.
Kwanza Mama Lucy.
Because it is easy for you to die in the hospital hapa Kenya than dying in your house. Heri ukuwe mgonjwa ukae kwako than kuwa mgonjwa uende kwa hospitali. That is a dangerous thing. Mr. Speaker, finally, kuna mama hapa anaitwa Martha Karua. Mr. Speaker, jana Martha Karua yeye pia ako tu na nguvu ya kusimama kwa podium kuadvise Raila Amolo Odinga. Huyu Martha Karua ndio 2022 angeweza kupata MP hata moja.
Hata moja ya kwao. MP ya kwao ya inaitwa wapi? Kwao ni wapi? Gichugu. Ya Gichugu hapo hawezi pata. Mr. Speaker, huyu mama jana akapata opportunity kwa matanga ya mwenzake. Anasimama kusema ya kwamba sasa Raila aform pact na Ruto. Raila anakuambia yeye hayuko kwa government, wewe unapinga. Wewe unapinga, Martha anapinga. Na Martha ndio alichangia Raila kutokuwa kwa government. And what I've discovered, Mr. Speaker, the political class thinks that we are so stupid here. Ya waga wako na madharau hivyo, mtu akiongea kizungu, hawatakangi wenye wanaongea kizungu kwa sababu waelewi.
Bana we mmefungua bunge ingine hapa.
So Mr. Speaker, Mr. Speaker, the political class kwa hii nchi wanadhaningi sisi ni wajinga hapa wote.
Ing'e ni omae ma ila to majo.
Kama unaweza sikia mtu anakuambia kwamba yeye ni gavana, yeye ni seneta, yeye ni mbunge, yeye ni MCA, lakini hayuko kwa government. That person is dishonest with the truth.
Mimi jaribu recycle yangu kwani imejaa?
We know very well, we know very well and absolutely well that hapa Kenya,
Wewe unaedit aje?
the government is headed by executive. And you know very well that the executive is headed by president.
Utanitumia hiyo link yako. Kwa
Na unajua ya kwamba kuna bunge.
Weka kwa ile tume kwa ile
Na bunge tunajua kwamba kuna majority and minority.
group yenye nilituma ya
Being in a majority or minority does not mean you are in opposition. Wengi wetu hapa, na nimegundua hata wanasiasa wao akili yao bado iko kwa miaka ya Moi yenye kulikuwa na mambo ya opposition na government. That is mediocrity of highest order. Na ukisikia kitu kama hiyo, mtu kama Martha Karua anasema ati Raila Odinga watu wako watuachie opposition. What is opposition?
Unitumie kwa
Na wao ndio wanajifanya kwamba wao ndio waliandika constitution ya Kenya. And there is nowhere from Article 1 of the Constitution to Article 255, there is nowhere stipulating an opposition anywhere, be it in parliament or outside. The last opposition leader in this country was Uhuru Kenyatta. That was the last opposition leader. After Uhuru Kenyatta, hatujawahi kuwa na opposition leader, lakini kwa sababu many of these people akili yao bado iko nyuma na Moi. They are over 20 years back. Wanawaambia kwamba sisi ni watu opposition au watu wengine ni watu wa government.
An an wanyisi gimoro achiel.
Mnakumbuka vizuri, Mr. Speaker, nikifinalize. Mnakumbuka vizuri recently
Ai miriambo. Ai miriambo.
the so-called courts of Kenya walideclare kwamba Azimio
We wuondo mos.
were the majority in the parliament.
We
Remember,
wuondo mos. Pengine mato alimo kama
the presidential candidate ya Azimio hakukuwa the Kenyan president. So are you telling me that since Azimio is the majority in the parliament, so who is the opposition?
Sasa amefanya nini?
UDA, you are claiming UDA is the opposition and the president is the UDA candidate.
Fire this place. You are fired.
Now, that mentality must be stopped.
Jamani wewe wana
There's nothing like opposition. And lazima tujifunze sisi sote. Au watu wako tu pamoja, ni tu huyu anataka mingi, huyu kama ameona amekula mingi, yeye anasema mi siko hapo.
mang ni mko 20 minutes.
Lakini jioni wanakula pamoja. Every one of them. Be it an MP, be it nini, hao watu. They have got their clubs.
Wako na maklabu zao yenye wanakaa huko wanakubaliana, sasa wewe kula hii, wewe kula hii, wewe kula hii, wewe kula hiyo ingine. Lakini mtu kujifanyia kwamba anakupigania sana kushinda Raila Amolo Odinga, huyo ni mtu anakudanganya. The only person mwenye anakupigania hapa ni Raila peke yake, maybe na mimi, lakini Raila peke yake. Raila ndiye anakupigania na anahakikisha kwamba unaweza ongea Jacaranda bila uoga na unaweza endesha hata baiskeli kwa hii Kenya bila ushuru, maybe na mimi hapo mbele. Lakini kwa sasa mtu anajifanya kwamba anakupigania kama sio Raila, maybe na mimi, hiyo ni mtu anakudanganya. Thank you Mr. Speaker.
Ruto uko na jam?
Hakuna kenye unasema.
Oh.
Huyo anaingia.
Basi nyamaza basi.
Kuna propaganda huyo mbaya.
Yule ni
Haya, asante sana Mr. Speaker. Kwa majina yangu naitwa Nuru Okanga, from Kakamega County, Matungu constituency, Orera Ward, aspirant wa 2027, sure bet, acting MCA, sure bet, be elected to 2027, sure bet. I rest my case.
Go away now.
Party saa hii hatuwezi ongea kwa sababu bado kuna tumbo joto. Ukiongea mambo ya party saa hii utapigwa sana. So hata kuna mbunge anataka kusimama lakini hawezi sema party. Party yenyewe inajileta. Mr. Speaker, nitaenda kwa mada direct. Kuna vitu tunafaa tujiulizane sisi kama Wakenya. Mbona sisi tukigonjeka tunaenda kwa hizi mahospitali local? Hawa wabunge, magavana, wapi ma MCA, Oma tu peke yake unasikia ameenda South Africa. Oma tu peke yake ameenda Dubai. Oma tu ameenda Djibouti. Oma tu UK. Oma tu, yani wametembea hizi nchi zote kwa sababu ya oma.
Vietnam.
Mr. Speaker, sisi ndio wajinga wananchi, kwa sababu taksi yetu inawapeleka kule nje, taksi yetu.
Mshahara yao.
Na hao wabunge wakiingia pale, unakuta mbunge amefanya pale mwaka moja, ako na pesa kama njugu. Wanaiba pesa yetu. Watoto wetu wakiletewa basari 5,000 5,000 ama 10 10, wanakata wanapeana 3,000 3,000 kwa watoto, wanapunguza hiyo basari, pesa wanaweka kule nje. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nimekuja nikakaa chini na nataka niambie wale viongozi ambao watakuja, hata kama sio mimi. Unajua mimi in future nitakuwa president wa hii nchi, watu wapende wasipende, kwa sababu nang'ang'ana na masomo. Nitakuwa, kizazi yangu itanichagua, ile kizazi itakuwa itanichagua. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nikuwa president, nilisema na bado nasema, nikipata wewe ni governor, umeiba hapa pesa, umepeleka Dubai na kunyonga, kwa sababu sio watu wa Dubai wanakuchagua, ni watu wa Kenya hapa. Hawa watu wanaiba pesa wanapeleka nje, na after election ikifika wanaleta hiyo pesa wanaanza kutugawa mia mia. Tunakuwa umbwa, tunachukua hiyo pesa, tunawachagua tena, wanaiba wanapeleka. Inafaa iwekwe sheria, ukiiba pesa uende ufiche nje, ukitoka kule nje ukilandi tu airport kamba Vietnam. Hatuwezi ruhusu wabunge, magavana, president wanaiba pesa wanaenda kuinvest nje, na hapa Kenya hatuna kazi. Haiwezekani, haiwezekani. Mimi nikuwa president, nyinyi na washua hawa mabwenyenye nitanyonga wote. Hawa watu wametuibia pesa na wameficha kule nje, na sisi hapa nje tunakula mawe, hatuna kazi. Mr. Speaker, ha?
Nuru, utanyonga? Utanyonga wezi ama mabwenyenye?
Wezi wale wameibia Kenya nitanyonga nikiwa president, and that is my manifesto. Ah, wewe achana mambo ya Itutu, kama uko na evidence enda kotini. Mr. Speaker, Mr. Speaker,
Nur. Nur.
Kanyo chien
Yes.
ni nini?
wuoyo.
Question maswali.
Eh? Kuja, kuja, kuja.
I'm ready to take question, come.
Ya Speaker, nimesikia member mwenzangu anasema eti pesa ya wanasiasa zinawekwa nje, sijui zingine ni za corruption. Question, zile za Sudi ulijua zilitoka wapi na ulimuuliza?
Leta nikujibu. Mr. Speaker, huyu ameuliza swali simple ya mtoto wa nasari. Pesa ya Mheshimiwa Oscar Sudi sio yake, ni taksi yangu. Na ni taksi yako. Na ni yako. Inazunguka inarudi hapa chini. Na hiyo pesa ya Mheshimiwa Oscar Sudi nilinunua tingatinga, ameshaipata mshahara kwa hiyo pesa yake. So mimi nilipata share yangu. And Mr. Speaker,
Pesa ya corruption.
Mr. Speaker, wacha niongee hii kitu itoke kwa wananchi na msikae wajinga. Pesa yoyote mwanasiasa anakupea sio ya mwanasiasa. Ile chumbu unanunua, hii nguo unanunua, hii longi unanunua, hii kiatu unanunua, hiyo pesa inarototi inaenda Central Bank. Central Bank inatumia mbunge mshahara. Mbunge anaona hiyo pesa anarudisha kwako, tena wewe unarudisha huko. Pesa inatembea, hakuna pesa ya mtu individual. Unaona?
Wewe na wewe ona ona.
So Mr. Speaker, wachana hiyo mambo ya share, hata wewe utapewa yako.
Ulikuwa na swali wewe?
Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga naweza ambia Wakenya namna hii ya kwamba hawa wabunge wametuchosha. Kuna baadhi ya wabunge nimeona watu wa EACC wanafuata Mheshimiwa Babu Owino. Mimi nataka niambie watu wa EACC, wacha let me fua kofia kwanza. Mr. Speaker, nataka niambie watu wa EACC ya kwamba nyinyi, Mheshimiwa Babu Owino, ile kazi amefanya hapa Embakasi hakuna mbunge ameifanya. Na wakitaka kwanza kufata wale watu wamekula hii Kenya, waanze na Mheshimiwa Waluke kule Western. Waluke ni mfungwa, alikula 300 million ya mahindi, billion ya mahindi. Mimi kama Mluya naambia watu wa EACC, before mkuje kwa Babu, endeni mshike Waluke mweke ndani. Mkishatoka kwa Waluke, let me see name line up. Wale watu wameiba hii Kenya. Keep quiet. Keep quiet. Mr. Speaker, mtu wa pili EACC ende ishike ni Mheshimiwa Honorable Musalia Mudavadi. Alikula makaburi hapa Lang'ata.
Kaburi. Kabisa kabisa. Local government.
Aliuza shamba ya makaburi hapa Lang'ata.
Kabisa.
Nyamaza wewe, you are no nothing. Mr. Speaker, mtu wa tatu,
Anne Waiguru.
naendelea kunemu. Mtu wa tatu navaa weka ndani ni Mheshimiwa Wetangula. Alikula embassy ya Kenya, ako kwa hii government.
Kabisa, thank you very much. Makofi kwa mheshimiwa MCA.
Kwa nini wasianze na wale watu wako kwa hiyo government?
Nuru, yani list yako ni Waluya tu.
Mtu wa nne,
Ah, nyumbani, charity begin at home.
mtu wa nne ambaye alikula pesa ya Kimwarer, William Samoei Ruto, 7 billion.
Kabisa.
7 billion. Na wakamuuliza kwa media, akasema hiyo pesa ilikuwa chai ya kukunywa chai kwa nyumba yake.
Akasema only.
EACC lazima mjue, mkitaka kudili na corruption, wale wanatuongoza hapo juu ndio makapteni wa corruption, ndio mapresident wa corruption, ndio kila kitu wa corruption, hao ndio wanachangia corruption.
Kabisa. Ongeza Waiguru ndio umalizie.
So Mr. Speaker, EACC haiwezi tuambia ati inafuata mtu kama hii kesi ya Waititu. Waititu ameshikwa akawekwa ndani kwa sababu ako upinzani. Hii serikali, wewe enda uoge na nitoka hapo.
Tulia, tulia, Waluke na Waluke. Waluke, tulia, tulia bro, tulia. Na Waluke.
Enda uoge.
Waluke kuna kazi kubwa.
Mr. Speaker, hii government yenye iko saa hii, order.
Oda, oda, oda.
Mr. Speaker, Hii government yenye iko saa hii, ukitaka kuwa safe kama umeiba pesa wakati wa Uhuru, support hii government, kwa sababu Waluke ana support government hajashikwa. Waititu alikataa kusupport government, leo hii anakula kidheri hapa Inda.
Inda.
Which means aliiba.
Waliiba tujakata.
Na sina watu wamepora hii nchi imeisha. Wezi wako, wezi wako, Okoth Obado mwizi. So Mr. Speaker, EACC, hata watu wa EACC ndio wezi number one.
Kabisa.
Kwa nini wanashika mwizi wanaachilia? Waiguru, bas umefanya mzuri sana.
NYS.
Anne Waiguru leo hii ambaye ni governor aliiba pesa akasema amenunua kalamu.
8,000.
Wewe Kalonzo, wewe ndio unajua. So nikimalizia Mr. Speaker,
Ona wewe utakuja kusema hapo hiyo ya. Wewe Mosi wewe. Nuru malizia. Bwana Omoshi bwana. Bwana lazima utoe sauti kwa media.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, sisi kama Wakenya tumechoka na mambo ya corruption na tumefika mwisho. Hawa watu wanatuibia pesa, unakuta mtu ameiba mayai ama ameiba kuku anafungwa 7 years. Mtu ameshikwa na bangi amefungwa 14 years. Mtu ameiba mabilioni ya pesa anapigwa cash bilioni 100,000.
Alafu anatembea tu.
Alafu anatoa hiyo pesa na anaanza kukula pesa yenye ameiba. Inafaa ukiiba ele milioni 100 upigwe faini ya milioni 400, ndio ikuwe funzo kwa watu wengine.
Kabisa.
Sio umeiba milioni 100 unapigwa faini ya milioni 1. Huyu mtu anacheka, mwingine anasema serikali ya Kenya ukiiba pesa mingi unapigwa faini kidogo. Mimi nikiwa president, ukiiba milioni 20 na kupiga faini ya milioni 80. And nikimalizia, let me rest my case. Please wait. Kindly, I beg. You allow me? Okay. Mimi nasema hivi Mr. Speaker. Mambo ya Aden Duale ndio nilikuwa nataka kumalizia. Mr. Speaker, hii ndio serikali nimeona iko worst kwa kuchanganyikiwa. Hii serikali. Duale amebadilishwa mara tatu. Yaani unachukua mtu wa agriculture kwa shamba kuangalia kilomita za miti kupanda, unamwambia wewe kaa hapo uangalie wagonjwa. Are you normal speaker or abnormal?
Wewe mimi ama Ruto?
Watu wako kwa government.
I'm asking you.
Thank you, Nuru.
I'm asking you.
Thank you very much. Uliza yeye.
Uliza Ruto.
Mr.
Watu wako gava.
Speaker, hii serikali haiko serious. And Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, jana niliangalia television, baba akiwa matanga kule penye alikuwa kwa mama mkwe ya James Aggrey Orengo, Tharaka Nithi. Baba alisema hayuko kwa serikali. Sasa mimi nashindwa kuelewa baba ako wapi? Ni baba bado. Mimi jana nilisema bado baba kwa Addis Ababa hajarudi, kwa sababu baba alisema hao kama ODM hawako kwa serikali, kumaanisha Raila Odinga baba yetu wa siasa hapa Kenya hajarudi Kenya, aka Addis Ababa. Baba tuambie in right time, in which place, in where.
Asante, asante, asante.
Baba tuambie ako wapi? Thank you, Mr.
Ai,
Speaker.
Ika time hiyo. Inata maso dani.
Samoei Ruto inatumia pesa ya wananchi vibaya. Juzi hapa walichukua half of billion wakapeleka AU. Hiyo EACC yoni. Hapa Sakaja na loop pesa za county. Sakaja anatumia pesa za county vibaya. EACC yoni. EACC naona Babu Owino vitu wana interrogate vitu akona vitu empty. So mi nataka kuambia EACC, I think you are learned people. Kwa hiyo ofisi wanaekanga tu ma learned people. And if you want to be used with this government, then there will be a war between you and wananchi. No jokes. We will not laugh with you. It's high time, hakuna kuonyeshana meno. Mimi sitaonyeshana meno na EACC. Hainilishi sikuli kwa EACC. Lazima mfanye kazi yenu. William Samoei Ruto, you won't force people to join this government. This government that is killing our young people.
This government that is killing sector of health, sector of education, ndio unataka mtu ajoin. Eti mtu asipojoin, mtu asipochukua hiyo bribe yenye mnampea, mnataka kumwekea kesi zenye hakuna. Tunataka kuambia Babu Owino, stand strong, stand calm. Me Suriati Beam, I'm a very intellectual man, very intelligent man, very wise man. Mi najua watu wanataka tu kukuwekea uoga ili uchukue pesa ya government. Usichukue. This is a trap. Usichukue. Wapatie watu wenye wako na matumbo matumbo kama Tuoli ndio wachukue. Lakini Babu Owino never. Usichukue. Kama kuna mtu anapeana basari, kama kuna mtu record track yake ni mzuri ni Babu Owino. Kama basari anapeana, anapeana without any corruption. Anapeana, watoto wanasoma. Hiyo ndio mission na ambition yake. Sio mambo yenye mnamwekea, mnamlazimisha kujoin government. Hata join, hata join. Au wacha wenye hao wenye wamejoin wajoin. Watu kama Peter Salasya, Babu Owino wako na future kwa hii nchi. You would destroy their future. Well, we are seeing William Samoei Ruto uko 66 years. Tunakupea 5 years unaenda. Unasikia? Kuna mwingine sitaki kutaja jina, sitaki stress. Sitaki stress. Sitaki stress. Yeye ako soon. Yeye ako soon. Mimi nataka kusema future ni yetu. Future ni yetu na sisi ndo tuna control na sisi ndo tuta decide ni future gani tunataka na maisha yetu. Tuta defend maviongozi wetu yenye tunajua record track yao ni safi kama Babu Owino. Mutatutiza na EACC, amutatutisha na William Samoei Ruto, amutatutisha na hii government, corrupt government, oasious government, hatutaingia. Hatutaingia. Babu Owino hutaingia kwa hii government na usiingie. Better wakutoe venye walitoa Mike Sonko. Better. Tutarudi Nyalenda, tumezoea kukaa huko slums. Lakini hatuwezi ingia kwa hii government yenye ina corrupt wananchi, ina tax wananchi. Hata sahii mabibi hawezi shika mimba kwa sababu high cost of living. Wawezi. So William Samoei Ruto analazimisha Babu kuingia kwa hii serikali. Mr. Speaker, can you imagine that? Can you imagine that? Analazimisha Babu kuingia kwa hii serikali. Can you imagine?
Ukimalizia.
Nikimalizia Speaker, hapo ndio nakanyaga. Hapo ndio nakanyaga Mr. Speaker, ya kwamba we are intelligent people. Wajaluo sio mtu unaweza bribe hivi. Eti unambribe, eti unamtisha. Ha, tutishiki bwana. Mi kwanza natoka Siaya County game. Never tisha someone who is coming from game. That person is very dangerous. Oria is very dangerous. So, Mr. Speaker, nikimalizia nataka kuambia mayouth. Nataka kuambia mayouth na hii muweke kwa akili yenu ya kwamba ukikuja hapa kila siku unaongea una press mwanasiasa, jua future yako ni gani. Ukiongea hapa jua umenunua kuku, mama yako analisha kuku huko, ng'ombe iko huko nyumbani. Si tu unaongea wewe pia ni ng'ombe na uwezi nunua hata ng'ombe nyumbani na una nini serikali hapa. Una support serikali hapa. Support serikali ukijua mama yako anakamua ng'ombe yenye wewe ndio umemnunulia kama mtoto yake. Support Sakaja kama unajua Sakaja amekuandika kazi. Mama yako asiteseke nyumbani, wewe uko hapa kila siku. Nye nye daiadu wa Sakaja. Asante sana Mr. Speaker.
Kata ndogo Mole Muone. Na niko na two content. Nataka kuongea kuhusu government then nitamaliza na Emma Jalamo. Nataka kusema hivi. William Samoei Ruto is normally okay, authentically President 2027, upende usipende, na kama unakataa inaitwanga hiyo yako ni wet dream. Asante Dr. William Samoei Ruto PhD doctor kwa kunichoose mimi na Professor Kithure Kindiki na Honorable Wambere and I as a grassroots president Remy King to go and confirm mali tunaenda Central.
Moja one election ujue Ruto apendwi.
Wapi makofi ya Dr. William Samoei Ruto?
Alifanya vizuri kuondoa nani huyo jamaa huyo MP.
Wapi makofi ya Dr. William Samoei Ruto?
Nyinyi mnalia na mpaka lini? Mnalia nini?
Moja unaona huyo MP venye amemuondoa.
Ruto power.
Ngojea sasa uone chama yenye inachukua.
Ruto power. Nasema mimi, Kithure Kindiki na Honorable
Unaona Usawa Party? Usawa Party inabeba hii.
Na unalia na mko na kila kitu.
Mbere, kesho tutakuwa tuko Central tukikagua ground.
Mko na deputy, unalia nini? Kama mnataka tu president. President ndio mnataka.
Nikisema hivi,
We are the main.
Acha mchezo bwana. Kenya sio yenyu.
thank you very much Dr. William Samoei Ruto
Hakuna kitu kama main. Nyinyi mnaamshanga mpaka maiti anapiga kura.
in a conjunction to members of Saudi Arabia
Hapo tusidanganyane.
Unaona kaka election kadogo aka by election.
Islamic for releasing a lady who was captured in a prison in Saudi Arabia.
Si unajua hapo ndio tuko nako Central peke yake.
Dr. William Samoei Ruto in a conjunction now my Islamic, ule msichana alikuwa ameshikwa anarudi under those 100 million.
UDA ndio
Wapi makofi?
hiyo ni uongo bwana.
Huo sasa huyo haelewi Kenya.
Huyo mwanaume.
Hiyo ni ya wapi? Hiyo ni uongo.
Nataka na akasema hivi, Remy King watangazie tena yule mwenye ako ile saa nyingine pia anarudi.
Wamesema hivi. Ati anaachwa. Hata sijasikia.
Nikisongea kidogo. Government is formed under some legislators. Hao legislators ni wakina MP. Nyinyi ma MP, nataka you get order because I've been given mandate and obligation from the Highness Dr.
Propaganda mingi.
William Samoei Ruto. Wake up from the chlorosomic slumber. Wacha kutumia pesa yetu wa kutongoza wasichana kwa ndege. Mumekaa hapo na magavana are squandering our bill na mnafuata na ndege. Shame on you. I want to tell you governors, it is high time right now tutakuwa tuna choose ama tuna collect according to the level ya performance venye uliperformia wananchi. Na mimi kama Raimi King, hii jeshi yote unaona hapa Jacaranda, sitacheza naye. Tutakuwa tunakukagua one by one, tunakutoa nje ya form, ukiperform tunakusifu hapa. Nataka mchukue the performance of Honorable Esther Passaris. Honorable Esther Passaris Muthoni is working and non-squander of the government expenditure. Ukiwa wewe ni kilema, unaonanga anapeana kiti hapa bila ubaguzi. Pesa ya ngafu, hata mimi Raimi King ameni support too much. Nataka hata pia nichukue hata mtu mwingine kutoka Kochia, pia supportiwe na kaunti ya Nairobi. Hakuna yule mtu mwenye pia anatumia pesa ya ngafu vibaya kama women rep ya Nairobi. Women rep ya Amini ya Homa Bay. Women rep ya Homa Bay, we are after you. Imitate venye Esther Passaris is working in Nairobi here. We shall never play with you. Dr. William Samoei Ruto, au ma governors, au ma MPs, au ma MCA, mtu akiwe mgonjwa, hakuna ndege itatoka hapa Kenya. An order from Raimi King hapa Jacaranda. I'll never joke with you. I want to lecture you guys. Ukiwa mgonjwa lazima utibiwe kwa county mali umesimamia. Utaweka hapo ukiwa governor tax, umeweka tax, tax, tax hadi shosho mzee venye naona Homa Bay, hadi zingine imeingia hadi elephant card. Until when? What are all those things? Watu wanaumia hapa Kenya, tumechoka too much. Na wewe ukiwa mgonjwa, ukiwa governor, ukiwa MP, unasafirisha na ndege. Daktari Baba Shalin right now, piga piga break. Hakuna ndege inatoka hapa inaenda kutibu au watu. Utibiwe mahali ulichaguliwa, au raia ndio walikuchagua, au raia ndio walikusimamia. Pia pitia kenye unapitia. Kama ni zahanati, enda nao pale. Na I want to appreciate Dr. William Samoei Ruto kwa kuleta SHA. SHA William Samoei Ruto alisema in all the people we must belong in one atmosphere. SHA is working out ukiwa kama uko in highness ama uko wapi, utibiwe in a public hospital. Nimemaliza, nafanya Emma Jalam. Kata hiyo link. Najua uli hijack account na account ya YouTube ya Opija Emma Jalam.
Ya Opija Emma Jalamo. Daktari ya muziki.
I, Remy King, I want to ensure under the courtesy of Mijuku, the YouTube account must be returned, and we must see the music that was pleasing us, and we shall never play with you.
We are demanding in capital letter. My friend, don't joke with us. Yes.
The gospel has reached Amejafika.
Imefika.
Gospel imefika amejafika.
Wewe umeambiwa usicheze na kamera, rekodi hiyo kitu.
Emma Jalamo si request.
Imefika amejafika.
We.
Order from Remy King.
We.
Hey, Pastor.
Asanteni sana. Najua leo mimi naitwa Shadrack Odondo kutoka Migori County, kutoka Suna East.
Huko pale ya Junet. Kwa kuna ward ingine huko inaitwa kwa ward.
Hey, nyumbani hawa.
Mimi nagombea huko 2027
Unione.
MCA.
Unione mimi huku ndio nyumbani yangu.
Order, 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 Omosh.
Sasa mimi
Bwana Omosh.
leo ni siku yangu ya kwanza kukuja hapa. Mimi nimekuwa nikisikia mtu anaitwa Nuru Okanga, nimekuwa nikisikia Omosh, nimekuwa nikisikia Timu Siku Sako.
Wacha aongee, wacha
Sasa mimi nimekuwa nikiona tu kwa TV, nikasema leo lazima nifike niwaone. Sasa mimi napenda siasa sana. Kitu nataka nianze nayo ni issue yenye watu nasema eti ni issue yenye Okanga amezungumzia hapa eti Raila ako kwa serikali. Mimi nataka kusema hivi, venye jana mlisikia venye baba aliongea, baba yuko kwa serikali. Kwa sababu baba angekuwa kwa serikali angepewa kakiti. Sasa hii baba hata sio kwa hata hayuko hata kwa cabinet, na watu wamekuwa wakisema eti baba anakula na serikali. Na mimi nataka niwaulize, sasa hii baba alitoa tu watu wake wakaingia kwa serikali ili wasaidie Ruto. Baba hakupewa kitu yoyote. Unaona? Baba hata sahii baba sahii ako na 80 years. Anaweza pewa nini yenye sahii hana? Ni pesa gani yenye serikali inaweza pea Raila yenye itamlisha kushinda zile zenye ako nazo? Mimi kama mtu wa huko Suna East nataka niongee kuhusu mbunge wangu Junet. Amekuwa katika bunge. Junet, huyu Junet huwezi sahii ukamuona sahii kama election bado. Unamuona tu kama election inakaribia, anakuja tu huko anasema niko na baba. Eti nasaidia baba huko mbele. Na barabara ni zimekuwa matope sana.
Kabisa.
Time yenye anakuja huko anakuja na ndege. Anakuja na ndege, inampeleka hadi huko Suna East. Anapatiana watu 500 500. After hiyo amepotea. Ananguruma kwa bunge. Akinguruma kwa bunge utadhani eti anafanya kazi. Lakini sasa ni minority leader, lakini Suna East iko chini. Unaona? Sasa wabunge wetu hawafanyi kazi. Eh? Na ndio maana unapata wengine wanaenda nje kama ni wagonjwa. For example, hapa Nairobi ukiangalia mambo ya health, Nairobi iko chini.
Order, watu wa Suna East. Ana wewe unajua aje? Wewe unatoka Suna East. Oh, no, no, no.
Oda bwana, uheshimu spika bwana.
Bwana, hautoki Suna East.
Mr.
Atoki Suna East. Mimi sijatoka
Hautoki Suna East.
Mr. Speaker, ongea. Sasa naongea. Mr. Speaker, kuhusu magovernors wetu kwenda huko nje, mimi ninaipinga kweli, kwa sababu unaona mambo ya health Nairobi, hakuna chenye governor wa Nairobi anaweza kasimama ili aseme ama ataje vitu zenye amefanya.
Wewe order, order, order.
Akisimama chenye anasema ni chakula ya watoto. Chakula ya watoto ndiyo anasema chapati. Na mimi nataka niwaulize, ni Nairobi pekee ninalisha watoto lunch? Na watoto wanalishwa huko Mombasa, watu wanakula lunch. Huku Kiambu watu wanakula lunch. Kajiado kuna lunch. Sasa wananchi wanataka wapeleke tu huyu Sakaja eti juu ya lunch, juu ya lunch ya mtoto.
Migori.
Hiyo ni tax ya watu wa Nairobi. Na hiyo pia kama kuna mwenye atakuja kama governor ama kama Babu Owino atakuwa amesimama akipata, akikuwa governor itaendelea hivyo. Hii haiwezi kasimama. Na tena mambo ya CS Duale nikimalizia kuwekwa kwa ministry ingine, mimi ninaipinga na ninafurahia kwa sababu yenye nafurahia ni hii. Unajua Duale ni loyalist wa president. Hata kama ingekuwa ni wewe, mtu asimame na wewe, mnakumbuka time ya Uhuru.
Order, order, order.
Uhuru alikuwa anafinya Ruto. Ruto alikuwa anafinywa, lakini wakina Babu Owino, wakina Duale walisimama na yeye hata kama ilikuwa mbaya kiaje.
Yes.
Sasa lazima huyu jamaa hata kama amepelekwa kwa nini nyingine ni mzuri kwa sababu ni loyalist wa president. Maana gani mimi ninapinga hii maneno?
Kamano jatelo.
Ninaipinga kwa sababu mtu hawezi akatolewa kwa Ministry ya Forest apeleke kwa Ministry ya Health, na unajua Ministry ya Health ni one of the ministry yenye nataka technical
A doctor.
yeah,
Duale is a business.
mtu mwenye ako professional sana kwa hiyo kazi. Sasa hapo naye hapo alifanya vibaya, lakini mimi na support serikali. Mimi niko kwa serikali, mimi siko kwa opposition.
Kabisa.
Hakuna haja mtu awezi sema eti Raila alisaliti wananchi.
Ati anausilia barabara ya Kenyatta amekula.
Mimi nasimama na baba hadi milele.
Ndio hiyo.
Watu wa Suna.
What are you saying, man?
Sasa
Wewe order, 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 order.
raundi hii ndio watu watajua the real cartels wenye wako SHA ni kina nani.
Bas! Bas. Bas baba.
Mimi nataka nimwambie Mheshimiwa Duale, Ruto amekutuma uende ufanye hiyo kazi within one month, umwambie shida iko wapi kwa SHA na mbona Wakenya wanalia. Hatuwezi kuwa na mapuppets kwa SHA na NHIF wenye wafanyi kazi. So Bwana Duale, sisi kama Wakenya tunakuamini kwa sababu hatuwezi kuwa Kenya hii
Hey! Hey!
Order, order, order.
eti kuna jamii fulani, eti kuna jamii fulani kona fulani, eti wao ndio wanakuwa kwa Ministry ya Health. Mimi nataka nimwambie Ruto, kila sekta ya ministry Mkenya yeyote anaweza fiti. Si kina nani sijui kutoka Mount Kenya, akina sijui nani kutoka Western, ministry yoyote ni ya kila Mkenya. Raundi hii Oria afiti kama ako Kenya hii na wao wachizi kama Wakenya. Saa hii mimi nataka nimwambie Duale, weka Oria kama CEO ya SHA. Ndio hii watu wengine wako na upuzi kidogo kidogo wanatuibia pesa yetu ya SHA, tuone watakula aje. Wewe kama unasikia vibaya, enda kula wembe usiku. Mimi kutoka Kisii, na nilisema jana, tulidanganywa na saa hii tumeona mwelekeo. Nataka niambie ndugu zangu kutoka Kisii, kuna watu wanatufukuza, wanatuambia tuende tung'ang'ane tuchukue urais. Mimi jana niliwaambia kulingana na mimi hii imeenda. Tutajipanga, tutakuja wakati ufaao, sio saa hii. Mimi nataka niambie watu, niambie Wakenya fulani hapa, kuna wenzetu wanatufukuza, wanatuambia tuende opposition.
Wewe umenunuliwa na Ruto.
Sisi kama Kisii hatutoki, tuko kwa Ruto, sababu hatutaki tuende tujaribu tuweze kulilia chooni kama watu wengine. Hii hatutaki. Mimi kama Kisii hatutakubali kuenda opposition na tulikataa jana. Tuko kwa serikali 100 kwa 100. Kama unasikia vibaya, hama Kenya, enda nchi yako.
Order, order, order. Wewe ukiwa hapo nyuma ya media tafadhali order.
Nikimalizia, niambie ndugu yangu Richard Onyonka. Onyonka, wacha kutumiwa. Sisi Kisii hatuwezi enda opposition. Opposition imetosha hapo Nyanza, hakuna opposition. Nyanza tunakula kwa sahi kwa serikali. Wacha nimwambie kwa roho ya Kisii ndiye asikie. Ayo Onyonka. Intwe Abagusii twakanire. Ntotagetia mang'ana ya opposition. Twesipi. Oyo tatageti ng'anya koru Kenya ogende ase yao. Intwe n'Abagusii ntotageti obochinga. Notora ase serikali 100 kwa 100. Onye Abaikoyo bagogotumeka, tiga bagotumeke buya. Nitafsiri kwa Kiswahili. Nimemwambia hivi.
Sasa peana order.
Haya,
Mimi kwa majina naitwa Engineer Kevin. Si mnajua mimi ni mfuasi wa William Samoei Ruto. Na MCA itakuja. Mimi sasa sitaki nitangaze msimamo yangu. Sasa hii bado. Lakini nitakuja kusimama MCA. Mali nitakuja kusimama siwezi tangaza. Hata kama nitakuja hapa Lower Savannah, nitakuja Lower Savannah. Na ikifika mtaona. Wacha niingie kwa siasa. Mimi ni mfuasi wa William Samoei Ruto. Mimi nataka niseme hivi. William Samoei Ruto mali anapeleka Kenya sasa hivi vile tunaona Kenya iko sawa.
Kabisa. Kabisa engineer.
Huyo ndio mtu ambaye atakuja kutengeneza Kenya, hakuna mtu mwingine.
Ukishakufa
Huyo ndio pekee yake atakuja kutengeneza Kenya. Wakishikana Raila Amolo Odinga, hii Kenya itakuja kutengenezwa. Hata watoto wetu wakikaa kwa hii Kenya, hata tukikufa watakuwa sawa. Wale wakora wameingia Kenya sasa ndio wakora wamekuwa wengi sana. Ndio muona wanasumbua. Tuko na makatels Kenya hii na unawajua, si ndio? Wacha niwaambie hivi. Mimi kama mfuasi wa William Samoei Ruto najua vizuri sana. Because William Samoei Ruto mali amefanyia yote. Wakati alikuwa anafanya ile mambo ya education kitambo, yeye alisema aliweka education imekuwa mpaka saa hii. Ile ukora mpendi watu wa Kenya wapendi mtu mzuri. Lakini mimi nataka niwaambie hivi. Sasa hivi ile William Samoei Ruto ametangaza, ule jamaa ametangaza amekuwa health. Mtulie bwana. Vile ametangaza ule siasa wake mpya anaitwa nani? Huyu ametangazwa. Vile huyu ametangazwa, huyu ndio mtu ambaye hata kama kusoma mambo ya health, huyu atakuja kutengeneza mambo ya health. Si lazima, si lazima. Wewe nyamaza, hakuna kitu ambacho unajua. Kwani mtu ajui Duale hapa? Wewe hujui Duale? Mimi nataka niwaambie watu kama Oria ndio hakuna mahali wanaenda. Hao ndio kuna njaa, wanatumia tumbo yao kutafuta pesa kwa TikTok, watakuja kuanza kusumbua watu hapa. So mimi nataka niwaambie hivi. Duale ndiye atakuja kutengeneza mambo ya health. Sasa hii hatutaki mtu ambaye amesoma health ati atakuja ati kutengeneza. Mtu ambaye anakuja kutengeneza health ni mtu ambaye ako na akili na anakuja ku lead watu mpaka mbele mzuri. So msikuje kudanganya watu hapa ati wale hajasoma hii, wale wamesoma mambo ya health ndio wamekula hii Kenya hii. So Duale najua vile Duale yako mali ambayo amekaa hakuna mahali popote amekaa ameharibu. Wakati alikuwa defense, alitengeneza defense akatolewa. Mali alipelekwa juzi ametengeneza akatolewa. Sasa ameingia health, wacha tuwapie miezi 3. SHA itakuwa imara. Hospitali itakuwa free. So hii ukora watu wanaongea mingi hapa. Duale ndio kiongozi ambaye atakuja kutengeneza health na akisaidiwa na Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto kama president. Na mimi nataka niwaambie hivi ya mwisho. Wacha niseme rais. Ya mwisho. Wananchi, raundi mpige kura ile itawasaidia kwa maisha yenu. Naona hii watu wanapiga kura, watu wanapiga kelele hapa because hawajui Kenya inaenda wapi.
Si Kenya inaporomoka.
Hawa ndio wameingiza sisi kwa mtu ambaye tuko sahihi kwa hii shimo.
Si ni Ruto, kwani nani?
Because hao ndio walikuwa na support wale wengine, wale sahi wameruka because hawakupewa ile kitu walikuwa wanataka.
Au ni nani?
Moja ni mjukuu wa bunduki. Wa pili ni Oria. Niseme watatu? Niseme Songa songa. Songa. Hao ndio walikuwa kwa serikali ile wakati, sasa hivi wametolewa, wameanza kulia. Nataka niwaambie my friend, wache tuongozie serikali mzuri hapa mbele. Maisha itakuwa sawa, ndio mkuje muingie. Nyinyi mlishindwa, wacha tuwatengenezee ndio Kenya isonge. Thank you.
Kenya tungekuwa mbali sana. Mbali sana. Kwa sababu huyu jamaa amekubali kufungua moyo. Lakini sisi tukikuja hapa tunafanya siasa yenye haina faida kwetu. Na hizo ndio kitu ambayo inatuumiza kama wananchi. Kwa sababu gani? Unapata huyu jamaa amejifungua roho akisema kwamba ID ile ambayo tunatangazwa na William Ruto kuna njama fiche. Njama fiche kwamba Wale wakimbizi wapewe ID na wakikataa kupigia serikali wahamishwe wapeleke Somalia.
Au
Ambao kama huyu jamaa ambaye ni msalama angejifungua roho, hii kitu haingejulikana. So sometimes lazima tupee pia vijana ambao wanakuja wako na idea tofauti, wako na kitu ambao wamejua ambao sisi sijui. So Mkenya, narudia, your life in danger. Wewe kama mwananchi, taifa letu ya taifa la Kenya, ya kwamba angalia Mheshimiwa Aden Duale, angalia education background, then uangalie Duale ni nani, kisha utajua kwamba mambo ya elimu ya Aden Duale, my friend, ule bwana amesomea masuala ya kibiashara, taaluma yake.
competent leader. Iko wapi? Iko wapi?
Certificate.
Jamaa huyu hajasomea masuala ya mambo ya mambo ya afya. So itakuwaje mtu ambaye amesomea masuala ya taaluma ya kibiashara anataka kuletwa kama mtu ambaye anasimamia mambo ya afya wa Kenya?
Umekataa.
My friend, then unakuja hapa unasimama, unashindwa kuzungumuza. Anataka kusema mko kwa serikali, mumepewa mawaziri. Wewe na mama yako na ndugu yako na baba yako mko kwa serikali ya nani?
Ujinga.
Hiyo ndio nauliza. Wewe na mama yako na baba yako mko kwa serikali ya nani?
Ya nani? Ya nani?
Wakati serikali iliyoko mamlaka haiwezi zungumuza na haiwezi fanya yale ambayo yanafaa kufanyika ndani yako kama mwananchi, kisha wewe pia unakubali kutumika kama chombo ya wanasiasa wa taifa la Kenya. Ndugu zangu, angalia education. Machogu aliletwa kwa sababu alikuwa candidate wa UDA 2022 kule Kisii County. Nilitafuta background ya education ya Machogu. Machogu alisomea masuala ya kisiasa, political science. Sasa akapelekwa akuwa minister wa nini? Wa elimu. Atafanya? So unaona CBC inaanguka.
How?
Kwa sababu wanarudisha mkono kwa wanasiasa waliokataliwa na wananchi. Hiyo ndio kazi Mheshimiwa Ruto anafanya. Then unatarajia matokeo mwanao apite kwenye shule. Huyu waziri ambayo saa hii ya elimu pia alikuwa deputy ya Machogu. Hizo ndio vitu ukizungumza mtu anakuambia oh, hii imefanya, oh, hii imetendeka. Lazima tuzungumuze tatizo la mwananchi Kenya. Na sisi kama wananchi ndio tutakapotoka katika kwenye minyororo ya wao wanasiasa wanasunguka. Mashamba zimeibiwa, hakuna mtu anazungumuza.
Yes.
Hospitali ukienda kuna dawa, but gavana akigonjeka anaenda wapi? India. Gavana akigonjeka unasikia Australia. Gavana akigonjeka Atlanta ndio unasikia kule Italy. Nataka kuambia Mkenya, jambo la fidea na jambo la fitina na jambo la kurumbafu ni jambo kiritimba sana hali ya juu. Enda Homa Bay sahi. Makongeni level 4 hakuna maji. Hospitali ya level 4 Makongeni wanategemea mvua, maji ya mvua. But governor ni PR, governor ni mwanadensi, governor Flower Girl wa ODM, governor anaruka na mwenye ODM. Raila sio governor. So tukisutumu tunasutumu governor wa Homa Bay, sio Raila Odinga. Lazima hao viongozi ambao wamechaguliwa na wananchi wafanye kazi yao, wawache kuharibu jina ya Mheshimiwa Prime Minister. Mimi nataka kuambia Gladys Wanga, usiporekebisha matendo yako, usiporekebisha tabia yako, my friend, lazima tutakataa jambo lako ambalo unafanya.
Umbani, umbani.
Level 4 Makongeni kule Homa Bay haiwezi tegemea maji ya mvua, na kuna Lake Victoria maji iko, mambo ya kuunganisha tu pipe kisha maji iletwe, my friend, then governor ndo pigia PR, governor ndo anadanganya.
Yes.
Kwanza tukuje tukaa tukiheshimu magavana. Nataka kusema hivi, mambo ya corruption, nataka kuambia hii inaitwa tume ya ufisadi ama inaitwaje?
Yes. EACC. Tume ya ufisadi.
Nataka kuambia tafadhali, sijui bishop, sijui pastor Oginde, kama unatumika na serikali ya William Ruto
Oginde. Mkora.
Yes.
Mkora Oginde.
kujaribu kupaka Mheshimiwa Babu Owino matope kwa sababu amekataa kuingia broad-based government, we cannot allow Mheshimiwa Oginde.
Usijaribu. Yes.
Kwende kuko.
Hapo.
Hiyo hatuna ruhusu.
Hatuwezi.
Hatuna ruhusu. Nataka kusema hivi, jambo ambalo tunazungumza, tunataka kusema hivi, Kama EACC hawawezi zungumuza kwa wale wafisadi ambao wameiba, my friend, Babu Owino sio mwizi ya kwanza hapa Kenya.
Yeye ndio number one.
Yes.
Yeye ndio number one kwa constituency yote Kenya as a whole.
Sema hivyo siku tafadhali.
Kwa constituency Babu Owino tuengoja.
Tafadhali.
Si ni Babu?
Tafadhali usiku.
Si ulikuwa unapinga yeye.
Tafadhali usiku. Tafadhali usiku. Usifanye tukosane kwa vita ambayo tena Wacha nisungumuze wewe, utasungumuza kwa niaba yako bana.
Ah, kuna mtu alikuwa anapinga Babu hapa.
Usitelete mambo yako my friend.
Eh, ndiye sawa. Maliza unipe nimalize. Maliza unipe, mimi naongea dakika 5.
Hata sisi tuko na mdomo ya kukunywa pombe. So tafadhali tuheshimiane na wewe.
Sio pombe, mimi nimekunywa juice.
Tuheshimiane na wewe.
Nimekunywa juice na chai.
Usiku. Waluo rekodi.
Dong waluoro amo kudwana wuo.
Anuoni usiku. Waluo rekodi.
Wabro luoro.
Okibipimo yuani ni maini nyaki gono koko. Kwani wanu onge dhogwa? My friend.
Ah, mimi wuo.
Iwacha kwani watu wako onge dhogwa wanyalo wuogo bwana. Wazi mipano wafuo ndimi seriously.
Sawa, wuo. Ongea. Aki sawa sawa.
Le? Nataka kuambia EACC kama wanataka kushika wale wafisadi, wale waizi, wale wanyang'anyi, wale waporaji, ninawatuma Migori County
Yes. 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 Hapo.
ya kwamba Migori County juzi ilitolewa orodha ya kwamba Mheshimiwa Ochilo Ayacko ametumia 55 million ya kulipa lawyer, mambo ya uongo na kora. Hapa Nairobi 2.6 billion Sakaja ametumia kulipa lawyers, ambayo hizo ni upuzi ambayo tuwezi kubali, hizo ni corruption ya hali ya juu. Leo nataka kuambia Babu Owino kwa sababu tafadhali songa. Tafadhali, tafadhali Omosi. Mambo ya corruption wanataka kuweka ati sasa Mheshimiwa Paul Ongili ndio mwizi. Anne Waiguru alituiba NYS 200 million.
Yes, na tunajua. Yes.
Kalamu Waiguru alinunua kalamu moja 20 bob shilingi 8,000.
Yes. Tuko na evidence.
TV ya 30,000 Waiguru akanunua milioni 1.
Pesa ikapatikana kwa pilo.
Sisi wafala. Yes.
Pesa ikapatikana kwa pilo.
Yes.
Mamilioni ya pesa chini ya kitanda.
Yes.
Nataka kuambia sawa, nani Omosi tafadhali. Nataka kusema hivi. Mambo ya corruption. Tafadhali Omosi nasonga basi. Unipe time niongee bwana. Mambo ya corruption, mambo ya kupaka Babu Owino tope. Tunajua lengo yenu ya kwamba mnataka Babu Owino abend aingie broad base kama akuji.
Hapo, hapo.
Akuji. Babu akuji broad base.
Akuji, akuji.
Babu akuji broad base government.
Akuji.
Kama mnajaribu kumpaka tope ndio Mheshimiwa Paul Ongili akuje broad base. Martin Ogindo, Bishop, tafuta kazi ya kufanya.
Akuji. Yes.
Mkora.
My friend, Okora hiyo sio waende kurubebesema mtu.
Yes, akuji.
Kama wanataka kushika watu, washike Mandago.
Yes, Mandago.
Mandago ameibia 1.5 billion pesa ya watoto wa Canada, Australia na Singapore.
Yes. Yes.
Kwani hiyo tunajua? Nasema tena ingine.
Hata Matiang'i pia ako na corruption nimesikia.
Tunataka kusema hivi. Washike Waiguru, arudishe pesa ya NUS. Kwa kama tunataka kumaliza ufisadi.
Hata Matiang'i pia ako na corruption nimesikia.
Ya pili, tunataka EACC watuambie pesa ya Aror na Kimwarer nani alikula,
Iko wapi? Ilienda wapi?
Hata hiyo nini ya 104 billion.
Ilienda wapi?
ndio warudishe.
Yes.
Wakishamaliza mambo ya Aror na Kimwarer waturudishie sasa, waseme huyu amefungwa, ndio kuja kwa Mheshimiwa Babu Owino.
Yes. Yes.
We cannot tolerate nonsense.
Tolerate nonsense. We cannot.
Yo jinga ya EACC.
Yes.
We shall not tolerate nonsense in future time.
EACC ni wafisadi. EACC ni waizi.
Kwa Babu Owino.
My friend,
Olo Ngili. Wewe ngoja.
nasema hivi mambo ya corruption ambayo watu ya EACC wanataka kubrag na kubrand Babu Owino ati ni mwizi, tumekataa, tumekataa.
Na utoke. Toka. Kama unaona wewe toka. Juu umekuja na mambo yako, wewe toka. Wewe toka na utatoka. Kuna siku na
EACC ni waizi, EACC ni wakora, EACC wa
utatoka.
Duale anatumika kama kikombe hotelini. Kikombe hotelini inatumiwa na kila mtu. Duale alipata E minus. Akaenda kulisha ngamia. Akaleta defense. Akatuma jeshi kwa streets. Akaenda pale akakuja environment, akaenda akakata Karura. Saa hizi madaktari watalipwa.
Kweli kabisa.
Duale alipanguza vumbi wakati alioa mtoto wa Mohamed. Ndio Moi alimleta kwa serikali. Failure anaweza tupeleka wapi?
Hakuna.
So mimi nataka kuambia hivi. Msifurahie
Kalonzo Junior.
Duale.
Wewe sasa ndio Kalonzo original.
Kenya inazama. Mnasema sijui Muturi alifanya hii, alifanya ile. AG Muturi alishinda kesi mingi za hii serikali.
Kabisa.
Akasaidia Ruto. Lakini Ruto amelipiza mabaya kwa mabaya. Akaamua mchomoe. Ruto hataki mtu mwenye anamkosoa. Alafu tukienda hii maneno ya Babu Owino. Mimi nataka kuambia hivi, EACC, tulizeni mboli.
Kabisa.
Watu waliimba shamba ya Lang'ata Primary, hamjawafuata.
Wako tu hapo.
Kileleshwa.
Imekuliwa.
Kileleshwa imekulwa, Arizona na anataka kudetermine.
Kabisa.
Mbona mnyamaza, amjaangalia mambo ya Kileleshwa? Jana pale Canon Apollo Botela, Imwatok na Lando
Ehe.
Yes.
wamekula shamba.
Ehe.
Hapo waambie.
Sasa nyinyi EACC mnatafuta wale watu wanafanya kazi.
Waambie NYS. Waiguru.
Na mimi nataka kusema hivi, mimi nasimama Makongeni kama MCA.
Kabisa.
Yes.
Lwedo, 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 lwedo.
Tunakupea.
Alandwa na Imwatok.
Tunakupea.
Alandwa na Imwatok, na make sure hizo vitambi zenyu zimeishia kwa jela.
Tunakupea. Tunakupea.
Hizo vitambi zenyu zimeishia kwa jela.
Yes.
Wewe na Imwatok.
Moja nyuma wale
There is no way mna climb shamba ya shule mnatumia for personal interest.
Yes.
Huyo Ruto ana launch mpaka tapu ya maji. Mbona launch hiyo project kama ni ya serikali?
Yes. Yes. Bana when you why?
Mimi sisi hatutaki kubeba ufala.
Why?
Alafu magavana kutibiwa huko nje.
Yes.
Joe alimaliza tamu yake kule Mombasa.
Yes.
Akaenda kutembea na Tesla kule USA. Bado tulikuwa tunaona hiyo maneno. Mimi nataka kuambia hivi. Mbona mwenye waza? Alienda kutembea na Tesla kule USA. Magavana wanatoka kwa mafumbi. Wakati anaingia hapo ndo wanaanza kushine, wanaanza kujipaka vitu na pesa yetu. Mimi nataka kusema hivi. Hiyo kora lazima ikome hii Kenya.
Kabisa.
Magavana watibiwe kwa county ziko na level 5. Watibiwe kule. Alafu tukimalizia, Martha Karua ni mjanja.
Yes. Yes.
Aliangalia hivi 2022 ilikuwa baba na mother.
Yeah.
Aliangalia hivi akaona baba ako na mambo ya mpango wa kando. Akaona ni vizuri huyu mpango wa kando apewe barua.
Leo uko wise.
Huyu mpango wa kando apewe barua juu mimba iko 6 months. Ndio mtoto apatikane. So Martha Karua kanyangia hapo. Na hivyo ndo tunaenda. Asanteni sana.
Kalonzo Junior.
Thank you. Wasiwo kisimu monda huo.
Ina meno Usigiste sahi.
Asante sana Mr. Speaker. Umosi Jakababa na help. Hata ziendani.
Oh!
Ah, Ruto, hapo Ruto, sorry Jo.
Oh!
Mazee hapo naye.
Umechoma.
Umechoma Jo.
Hapana President, tunakupenda lakini Duale no.
Umechoma. Badilisha. Mimi sikupenda Duale.
Niwache niongee.
Hapo.
Ah, bwana.
Mosi umeongea.
Mr. Speaker, mimi natoa maoni yangu kama Mosi. Sijatuma Mosi aende uongee. Ninaangalia maisha yangu na nikitoka kwa maisha yangu natoka hapa mbio
Kabisa.
Ndio.
mpaka penye Duale yako unaitwa aje?
Garissa.
Garissa. Maisha mbio mpaka Garissa. Mr. Speaker, hawa wakubwa wakigonjeka ndege tuap wasuki Afrika mpaka Amerika.
US.
Mnataka kutuambia hapa maisha yetu, afya ya mtu
Hey!
apenya mreru aje?
Haiwezekani huo.
Aje, aje.
Wonya matangwe. Mike Mari.
Huo, huo.
Duale ni fit upande ya wanyama.
Kabisa. Ngamia.
Mr. Speaker, maisha sio kitu ya kucheza na yeye.
Kweli.
Baba, tunakupenda. Umesema tu support William Samoei Ruto na yenye tiko kwa roho yetu, tufanye nini?
Ruto. Tunamwaga.
Tuseme zote zimefanyika vizuri, lakini kwa Duale
Lakini
Baya hapo.
tumekataa bado. Nyamrerwa,
haiwezekani.
Nyamrerwa hakuna tunajua na maisha yetu tumekataa.
Kabisa.
Mr. Speaker, nakuja na kitu imefanyika leo
Hiyo sisi.
yenye imesemekana mbunge wa Embakasi East Babu Owino Amefanya nini?
Corruption.
Corruption. Anaiba. Oh, mimi ningekuwa babu, sio natetea babu, ningekuwa babu. Angalia wenye hao wanajiita KCC, sijui KCC, sijui KCC.
Yes.
GACC nyinyi. Tafuteni mahali popote penye watu wa Jacaranda waliongea. Wakati impeachment ya Rigathi Gachagua,
3B.
kwa in one week Babu Owino alipeana basi tatu. Na kama ni mbaya, sio mimi natetea babu. Kama ni mbaya babu, chukua hizo magari wape.
Waende nayo.
Mumekuja sana hata nyinyi bwana.
Tuheshimiane.
Mimi si tunatetea babu, lakini ukweli isemwe. Kuna bunge yenye wafanyi kazi. Kuna bunge yenye wafanyi kazi.
Hata gubana.
Na watu wameiba na naambia Babu Owino, ukipata mahali popote penye pesa iko, iba. Kila mtu Kenya ni mwizi.
Kabisa.
Kinano Waiguru waliiba pesa.
Kabisa.
Kila mtu Kenya
ni mwizi.
Kila mtu ni mwizi.
Na William Samoei Ruto, I'm sorry to say this.
We are sorry, Mheshimiwa Rais.
Mr. President William Samoei Ruto, Huwezi ongoza wa Kenya na kanisa.
We are sorry.
Toa kanisa.
Kabisa. Makofi wana hawa, wana matangwe.
Kibaki alikuwa mlevi.
Kabisa. Kuta kitu kidogo mheshimiwa.
Acha niongee. Mr. Speaker, Kibaki alikuwa mlevi. Simuliana venye Lisa kumi yake.
Baba.
Tukaongea Uhuru.
Baba yangu.
Alikuwa anakula kila kitu. Kila kitu inafanya ka hivi.
Almost apologize.
Alikuwa anatumia.
Na anakunywa muratina.
Uhuru alikuwa anakunywa kila kitu.
Apologize.
Mpaka mratina.
Hey! Boss yawa.
Lakini ona mahali yenye alifanya nini?
Kenya Yes.
Aliwacha Kenya. William Samoei Ruto toka kwa kanisa. Si mnasema tunavuta bangi, tunakunywa. Ruto, vuta kidogo.
Vuta kidogo. Kabisa.
Wa Kenya sio bwana.
Uomo.
Mkenya sio mtu unamwongea ati Mkenya tu nimesema toka hapo. Na anatoka. So, serikali ya Kenya tunasema hivi. Sisi kama ma youth tunasema youth for youth.
Young people.
Kijana isaidie kijana mwenzake.
Kabisa.
Hatuna kazi. Vijana tuna kazi. Kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi.
Huo.
Peni watu kazi bwana.
Kabisa.
Serikali, peni watu kazi. Hata kama sijasoma kuna mwenye amesoma kwa bunge.
Broadway. Almost huo.
Huwa tunaangalia in one year pesa yenye mbunge amechukua, amefanya nayo kazi. Wengine wanachukua anaweka kwa mfuko. Watu wao wanateseka.
Kabisa.
Watoto wetu waandikwe kazi bwana. Serikali, nimesikia mtu alisema hapa ati oh, Raila kwa serikali, ati Raila alisema ati hayuko kwa serikali. Na kujibu hivi, kuna vitu inafanyika Kenya saa hii. Nothing, kila mtu anajua kinafanyika Kenya saa hii.
Kenya inafanyika.
Na Raila Amolo Odinga, baba ni baba. Naambia mtu anapinga, wenye wanapinga Raila na wako wengi, hata wengine niko nao hapa. Na ningependa niwaambie hao. Ningependa niambie hao. Oh. Huyu baba ya Raila Amolo Odinga, huyu Raila mwenye tunamuongelelea, huyu baba mwenye tunamuongelelea, huyu Raila Amolo Odinga,
Agwas. Teringeni. Wunya lego.
angalia venye unaweza tumia jina yake nani.
Kabisa.
Na tafadhali mwenye kitu natoka kwa mdomo yake anaita Raila. Kabla ongee kitu kwa Raila, bwana, kumbuka Raila Amolo Odinga Mara yake ya mwisho kuingia kwa cell ilikuwa 1989.
1980 something.
Wengine wanatusi Raila hawako wamezaliwa. Na kutoka leo hajaingia cell.
Wuo. Wuo.
Na wewe uko na miaka 20 na umeshikwa mara 40.
Umeingia jela zote.
Wuo.
Which means sio tunasema Raila Amolo Odinga ni mbaya. Raila Amolo Odinga hata sisi hatuna kazi.
Kazi.
Na Raila ni watu wengi wana support Raila Amolo Odinga. Tunaomba tu juu baba akipiga simu moja tutapata nini? Tutapata simu. So tunasema tu hivi, Raila na William Samoei Ruto, okani tu chini, muongee, museme by the way, tuliambia mavijana wasiende maandamano, wakasema waendi. Sahi hatuendi. Tukapea serikali ya Kenya kazi rahisi. Sahi unasikia inafaa polisi watolewe Kenya wapelekwe wapi?
Haiti.
Haiti. Sio Haiti, nini?
South Sudan.
Sudan. Which means wanapelekwa South Sudan juu Kenya hakuna, iko sawa.
Noma sana.
Hakuna kazi Kenya. Ndio sisi pia tunasema ndio Kenya ikue sawa zaidi. Watoto waandikwe kazi.
Kwanza hiyo Sakaja iko
Mavijana wapewe kazi. Johnson Sakaja. Johnson Sakaja.
20K per month.
Wewe ni governor ya Nairobi. Sakaja. Sakaja. Wewe ni governor. Na hakuna mtu wetu umeandika kazi. Sakaja, hakuna mtu wa Jacaranda umeandika kazi.
Kweli kweli.
Hakuna.
Kwa hivyo ni failure.
So, tunaomba tu kazi. Andike watu wetu hata kama ni watu 5 tu peke yake. Hata tukifight Jacaranda, tutafight na jina ya Sakaja tukijua Honorable Sakaja amesaidia nani na nani. Mwingine Tim Wanyonyi.
Hapo umeongea point.
Tim Wanyonyi pia unataka governor. Wewe ni MP. Na kila mtu anajua nani Tim Wanyonyi anafanya kazi mzuri. So, tunaomba tu Tim wewe ni MP. Tunaomba tu kazi bado. Tunaomba tu. Babu Owino unataka governor ya Nairobi. Mimi naongea kama mtu wa Embakasi East mwenye kura yake iko hapa. Mwenye napiga kura nani Catholic. Naongea kwa kura yangu yenye nilipiga. Babu Owino. Babu Owino, wewe ni bunge wetu wa Embakasi East. Na hakuna mahali popote usaongea kwa jina ya Raila Amolo Odinga vibaya. Na sisi pia hatuwezi kubali mtu akuongelelei vibaya. Lakini Babu Owino tunakupenda. Lakini mtu asikuje kwako ati watu wa Jacaranda wako hivi na hivi na hivi. Nani sasa pinge Babu Owino hapa? Hakuna.
Hakuna.
Hakuna mwenye sasa tusi babu hapa. So wenye unapeleka vitina kwa Babu Owino ati hivi na hivi na hivi. Na mimi nikimalizia seconds 5, Mr. Speaker, nasema hivi bila uoga. Hakuna mwenye ananilipa hapa. Na jina ya Raila Amolo Odinga ni watu wengi wanakula jina yake. Ni watu wengi wana atowi, lakini hiyo jina yake watu wanafanya nini? Wanakulia. Hata mimi maisha yangu ili change juu ya Raila Amolo Odinga. Na tunasema hivi bila uoga. Mimi nasema hivi. Niko hapa Jacaranda. Nimesema Raila ni lipi na kula na jina yake. Ukikuja hapa na wewe ni Jaluo, unataka kupiga Raila Amolo Odinga, piga Raila Amolo Odinga na kitu ya ukweli. Na kama wewe ni Jaluo, usijaribu kudharau Jaluo mwenzako.
Kabisa.
On Sunday ni derby.
Dabi.
Hakuna vita. Hakuna vita.
Na Raila atakuwa hapo.
Sunday hakuna vita. Derby. Gor na FC hakuna vita.
Hata Salasa amekaribishwa.
Asubuhi na mapema tukutane Tom Mboya, watu wa Kogalo, asanteni sana.
Vote. Akaona mbinu ni moja, akuja kwetu sisi, kwa wale hawana ID awapatie ID ndio muweze kumpatia kura. Kama hutaweza kuvoti kwa ajili yake, hautaweza kupata ID. Hiyo ukijua hivyo. Tafadhali ndugu zangu wa Islam, ndugu zangu wa Islam kutoka Garissa County, Wajir, Mandera County, tuko mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini tufunguke macho tuangalie mbele yale maneno ambayo yanaendelea kwa wakati kwa viongozi wetu wa kisiasa na wale viongozi wetu wa dini ambao wamekula pesa na kututangazia kuwa Ruto ni mzuri kwa sasa.
Yes.
Wametufunga macho, wanajua sahi hatuwezi ingililia siasa, tuko mwezi mtukufu.
Yes. Hiyo ndio ujumbe tunataka bwana.
Wametumia hii mbinu.
Yes.
Wacha nikienda kumalizia. Ruto ametumia hii njia mwezi huu wa mtukufu wa Ramadhani. Anajua hatuwezi simama na kuongelelea na kusema kile kitu anafanya saa hii. Akaona peane pesa kwa Adan Duale amekula pesa, viongozi wa dini wamekula pesa, na watu fulani fulani
Kabisa. Kabisa. Yes.
wamekula pesa, wamesimama, wamekuja na kutangaza Ruto kama Mungu mbele zetu na kutuonyesha kama Ruto ni mtu mtakatifu.
Tulisema. Yes. Yes. Yeah.
Sikatai kitu Ruto amefanya kwa barabara ambayo amekuja kujenga ni sahihi. Hiyo ni haki yetu kama Wakenya.
Kabisa.
Kupata ID ni haki yetu kama Wakenya. Hakuna kitu ya ajabu amekuja kutufanyia.
Kabisa.
Tafadhali Wasomali wenzangu, tafadhali Oria, tafadhali Borana, tafadhali, tafadhali Sagwe, tafadhali, tafadhali mfunguke macho, mfunguke macho. Alafu kitu kingine inanishangaza, Aden Duale ndio huyo anasimama anasema hivi, wata make sure kuwa refugee ambao wanaishi Dadaab kambi, wale wanaishi kwa kambi wata make sure kuwa wamepata ID. Na kama si hivyo, anasema Ruto anasema hivi, kama si hivyo kambi zitolewe Kenya zipelekwe Somalia.
Umesikia? Point.
Ikiwa mnasema refugee wapatiwe ID, na kama si hivyo wafukuzwe waende Somali ama wapelekwe Sudani. Nataka kujua lengo lenu ni gani? Kama si kura mnataka 2027, ni kwa nini? Kama kweli ni kwa wema mnataka kutupatia ID, mbona mnaenda kwa kambi na kusema kuwa kama watu wa refugee wapatiwe ID wafukuzwe Kenya? Kwa nini?
Sawa Ria.
Yeah? Kwa nini? Nikimalizia narudi tena kupeana ujumbe kwa sisi watu wa Isiolo, nikiongelea kuhusu Governor Sagwe Guyo. Governor Guyo, tunakujua kazi yako, tunajua siasa zako, tunakuelewa kwa kila kitu ambacho unafanya chini ya maji. Tafadhali wacha kudanganya vijana ya Isiolo. Tafadhali wacha kuchezea akili za watu wa Isiolo. Tafadhali wacha kuchezea akili za watu wa Isiolo. Nikienda Marsabit County, wewe governor, wacha corruption. Tafadhali tunakuomba, wewe ni kama wewe ni Muislamu, kwa nini umeacha dini? Unaibia pesa yote, hatuone maendeleo. Sague wewe Guyo, hatuone maendeleo Isiolo. Alafu tukiongea mnatutafuta mtufunge. Kwa nini?
Asante.
Tafadhali nikimalizia, kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu zangu wanasiasa ambao mnatoka Northeastern, mjiangalie na muangalie mahali mlikosea, mrekebishe. Asanteni sana, Mungu awabariki.